Yesu anazungumzia habari za nyakati za mwisho itakavyokuwa, alizungumzia jambo moja. Alisema hivi, kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa kipindi hicho wakati mwana wa Adamu anapokuwa anakaribia kurejea. Kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa Adamu atakapokuwa anakaribia kurejea. Kwa nini Yesu alitoa mfano wa kipindi cha Nuhu? Kwa kipindi cha Nuhu ilitokea nini? Kipindi hicho cha Nuhu dunia ilikuwa imechafuka sana. Dunia ilikuwa imeharibika sana. Dunia ilikuwa imegeuka kichwa chini miguu juu. Watu walikuwa wanaume na wanaume wanaoana kipindi cha Nuhu. Wanawake wanawake walikuwa wanaoana. Mambo ya kulawitiana yalikuwa ya kawaida. Mambo ya ndoa za jinsia moja yalikuwa ni mambo ya kawaida. Uzinzi ulikuwa ni wa kupita kawaida. Lakini Mungu alivyochungulia duniani akamuona Nuhu amekuwa ni mwenye haki. Naamini vitabu vyote vinaamini katika Nuhu kwamba aliwahi kuwepo. Mungu akachungulia akamuona Nuhu kwamba ni mwenye haki katika wanadamu wengine. Mungu akaenda akazungumza na Nuhu, akamwambia dunia imechafuka na uovu wao umenifikia. Sasa Nuhu, nenda ukatengeneza safina, alafu uanze kuambia watu, uanze kusema na watu waweze kuingia ndani ya safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akaenda akatengeneza ile safina. Alivyotengeneza safina kadiri Mungu alivyomuongoza, alivyomaliza kutengeneza safina, Nuhu akapita mtaani, akaanza kuita kila mmoja mmoja, anamwambia jamani, Mungu anakaribia kuangamiza dunia. Anapita kijiwe kwa kijiwe, anaambia jamani, Mungu anakaribia kuangamiza dunia, uovu umemfikia. Akapita kwenye vijiwe fulani, yawezekana vilikuwepo vijiwe vya kahawa, yawezekana ilikuwepo maukumbi ya mipira, sijajua kipindi hicho, lakini alipita vijiwe kwa vijiwe, watu kwa watu, anawaambia nyumba kwa nyumba. Watu wengine wakamwona kama Nuhu hazimtoshi, watu wengine wakamwona kama Nuhu amechanganyikiwa. Yawezekana wengine wakamuuliza Nuhu, hivi una akili? Unasema dunia ijae maji, kwani dunia imekuwa beseni? Dunia itajaje maji, kwani imekuwa diaba? Nuhu siku hizi kachanganyikiwa. Ndo kama hivi leo naona wahubiri wanahubiri wanasema tengeneza nyakati za mwisho. Unatuona wakati mwingine tumechanganyikiwa, unaona wakati mwingine hazitutoshi kama vile hivi hazijakaa, lakini nataka nikwambie ni habari Mungu ameikusudia uisikie, kwa sababu hakuna anayejua baada ya masaa mawili dakika 10 kuanzia sasa hivi utakuwa wapi. Hakuna anayejua baada ya wiki moja kama utakuwa ndani ya huo mwili, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa na mipango mingi mizuri ya kuijenga hata nchi. Kuwa na mipango ni jambo moja, kutimiza mipango ni jambo la pili. Yawezekana mwingine unasikia kiburi cha uzima, unaposikia ujiri kama hii tunahubiri, unasikia hasira, unasema watu mwazoea. Pengine mwingine anasema wanakuwaga na njaa, tumezoea ni njaa zao. Nasema sikiliza, nikwambie kitu. Hata Nuhu alimziaki, lakini haikuzuia kusudi la Mungu kutimia, kwa sababu Mungu alikuwa amemwagiza Nuhu. Hata mimi ninavyokuambia, tuko nyakati za mwisho, tengeneza. Hata utakapoziaki, utakapojifanya huko bize, shingo ngumu, haitazuia lile Mungu aliyolisema litimie, kwa sababu eti wewe hujaliamini. Yawezekana hujaliamini litatimia, yawezekana umeliamini litatimia pia. Mungu wetu asifiwe sana. Nuhu akaendelea kupita sehemu kila sehemu, anawaambia watu tengeneza, tengeneza, dunia inajaa maji. Anapita kila mtaa, dunia inajaa maji, tengeneza. Watu wengine wakakataa, wakasema Nuhu hazimtoshi. Akapita kwa ndugu zao akawaambia, wakakataa. Akapita kwa shangazi zake akawaambia, wakakataa. Kwa sababu Nuhu yawezekana alikuwa na mashangazi pia, yawezekana Nuhu alikuwa na wakina mjomba pia, lakini hatujamuona mjomba wake na Nuhu anaingia ndani ya safina. Hatujamuona shangazi yake Nuhu anaingia ndani ya safina. Hatujamuona baba mdogo yake Nuhu anaingia ndani ya safina. Akawaambia watu wakakataa. Nuhu akaendelea na maisha yake ya kuambia watu tubuni. Inasemekana Nuhu alihubiri zaidi ya miaka 100, lakini watu hawakuweza kugeuka kuingia ndani ya safina. Ila Nuhu haikumzuia asiendelee kusema habari njema kwa ajili ya kile Mungu alichomwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu akaendelea kuhubiri. Mwisho wa siku alipomaliza akamwambia Mungu, watu nimewaambia habari zako za kuleta gharika hawajanisikiliza. Mungu akamwambia wamekataa, ndugu wote wamekataa, Sasa chukua fisi, chukua tembo, chukua sisimizi, chukua siafu, konokono, jongoo, chukua paka, chukua na nyau, chukua vyote, weka ndani ya safina. Cha kushangaza, sisimizi aliingia ndani ya safina, lakini baba mdogo wake na Nuhu alikataa kuingia ndani ya safina. Cha kushangaza, inzi aliingia ndani ya safina, ila mjomba wake na Nuhu hakuingia ndani ya safina. Cha kushangaza, mpaka jongoo aliingia ndani ya safina, ila baba mkwe wa Nuhu hakuingia ndani ya safina. Kwa sababu nini hawakuingia? Kiburi cha uzima. Yawezekana wewe leo hii nakwambia kuna ndege wangani wanasikia sauti wanatambua nyakati za mwisho, ila wewe umepewa akili na ni mwanadamu unanielewa na nisikiliza, ila kwa sababu ya kiburi ndege wanaosikia sauti wanasikia wanataka kuingia kuacha dhambi, ila wewe mwenyewe unasema mimi bado nipo sana, huyu mtumishi anatuchanganya. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe sana. Wakakataa kuingia ndani ya safina. Nataka nikupe historia ya Nuhu ili uweze kuelewa. Ndio maana Yesu alitolea mfano nyakati za mwisho itakuwa kama nyakati za Nuhu. Nataka nikupe historia ya Nuhu ielewe vizuri. Alipoendelea kuita simba wakaingia, simizi wakaingia, jongoo wakaingia. Mungu akamwambia sasa Nuhu, wewe ingia na familia yako. Akaingia ndani ya safina watu 8. Mungu mwenyewe akafunga mlango wa safina akaweka kufuli mwenyewe, sio Nuhu. Maanake kwa nini Nuhu hakuweka? Mungu alijua Nuhu akifunga shangazi zake watakuja baada ya maji kuwafika shingoni, watakuja kumgongea Nuhu ili awafungulie. Wakati walikataa sauti yake mapema, wanakuja kusubiri mwishoni. Hata wewe leo unaisikia sauti mapema, unasubiri misa ya marehemu, unasubiri dua ya marehemu eti zitakupeleka mbinguni. Hakuna rest in peace ukifa kwenye dhambi. Narudia kwa kindengeule, hakuna pumzika kwa amani ukiwa kwenye dhambi. Hilo wanaandikaga rest in peace. In peace umefungwa, umekufa, umeroga watoto watu mtaa mzima, hujatubu, peace wapi? Rest in peace umekufa huko kwenye kifua cha mume wa mtu, peace wapi? Eti wanakwambia atakuandalia misa na dua za marehemu utaingia tu free mbinguni. Nani kakwambia hiyo? Wao wanatia moyo waliobaki duniani. Maombi yanayofanya kazi ni yale ambayo unafanya wewe, unatubu ukiwa bado kwenye mwili wako huo. Ukishakufa ni hukumu hiyo, imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Noa, Mungu akafunga lile lango la safina. Bwana akafunga lango la safina. Alipomaliza kufunga wakakaa mle ndani. Mungu akafungua koki zote za mbinguni, akafungua chemichemi zote za ardhini, kafungua mabomba yote na mito yote. Maji yakapanda, ndugu yangu, yakapanda maji, yakaanza kuwafika kwenye magoti. Wakasema sisi wenyewe ni wajanja wa kuvua, tumeishi ziwani kama wengine ambao wanaishi karibu na ziwa Mwanza hapa, tumeishi ziwani miaka mingi. Wakaanza kupiga mbizi, yakapanda yakaja kifuani, wakasema tunaelewa. Yakapanda yakawafunika kichwa, sasa tunajua kuogelea. Wakaogelea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, maji yakaongezeka siku ya tano, ya sita, ya saba mpaka ya 10. Wakakimbilia safina ilipo, wanamgombea Nuhu, wanamwambia Nuhu tufungulie, wanamwambia Nuhu tufungulie. Namuona shangazi yake na Nuhu akisema, Nuhu nifungulie, juu mimi ni ndugu yako na baba yako. Nuhu anamwambia sikiliza, aliyefunga sio mimi. Nilikwambia shangazi muda mrefu, kaona nimechanganyikiwa, ndio siku imefika. Namuona bibi yake na Nuhu, wewe Nuhu nifungulie, je, mimi nimemzaa baba yako, mimi ni bibi yako. Na anamwambia bibi, mimi sijafunga mwenyewe, nilikwambia ukadharau. Namuona mjomba wake na Nuhu, wewe Nuhu, je, mimi ni ndugu na mama yako, fungua mlango. Anamwambia Nuhu, mimi sio mimi niliyefunga, aliyefunga ni Mungu mwenyewe, lakini mjomba, nilikwambia. Akasema sina jinsi cha kufanya, maana muda umeshaisha. Kuna watu unasikiliza sasa hivi, yawezekana unasikia sautini kama ya Nuhu anawaambia watu wake, kuna majira muda utakuwa umeshaisha, ndio utakumbuka maneno haya. Mwanadamu huwa hafi, kinachokufa ni mwili wake. Mwanadamu huwa hafi, kinachokufa ni mwili wake.
Yawezekana unadhania mwili huo unakudanganya, unakuwa na kiburi, unasema watu niwasikia sana, kwanza wana minjanja. Wanisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, wewe, hicho ni kiburi cha uzima tu, ni mwili tu unakudanganya huo, ni mwili tu unakudanganya. Saa inakuja maneno hayo unayakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora tu kaamua kuacha huo uovu mapema, ukampokea Yesu akakusaidia kutengeneza kuanzia ndani. Mwanadamu huwa afi. Ukitaka kujua mwanadamu huwa afi, hata kuzika penyewe tunasemaga kauli kwamba tunaenda kuustiri mwili wa marehemu, mwili wa marehemu. Nisikilize, nikisema hichi kitambaa ni cha mtumishi, sio mtumishi, ni kitambaa chake. Mtumishi mwenyewe yupo, ila kitambaa ndo chake. Tukisema mwili wa marehemu, manake marehemu mwenye mwili yupo, ila huu ndo mwili wake. Na washangaaga watani zangu wanaliliaga mwili, jamani, umeondoka hujaniaga, hujaniachia neno la mwisho. Unalilia mwili, hilo dongo halisikii tena. Anadhania kwamba yuko pale, yeye mwenyewe unamlilia mwili wake pale, kuna sehemu yeye ana paranja lake mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa tunasema zaidi, wengine wote mnasikiaga kwamba marehemu katangulia mbele za haki. Marehemu katangulia mbele za nini? Kumbe mtu anapoachana na mwili kuna sehemu panaitwa mbele za haki, huwa anaendaga. Sasa haki, kwenye haki lazima kuwepo mahakama, awepo hakimu, wawepo wazee wa baraza la mahakama ili kupata haki, si ndio jamani? Sasa kule mbele za haki marehemu anapotangulia huwa anaendaga kupata haki ipi? Anaendaga kuhukumiwa nini wakati keshatoka kwenye mwili? Kwa matendo yake aliyoyatenda akiwa ndani ya mwili. Matendo yako wewe ndio yataamua unaelekea wapi baada ya kutoka kwenye mwili. Ndio maana nikawaambia mliokuwa pale kwenye jengo, nikawaambia nilikuwa naongea kwa haraka pale kwa sababu muda ulikuwa mdogo. Sasa nimepata kamda kazuri nikuelezee vizuri. Matendo yako wewe mtu wa Mungu ndio yataamua unaelekea wapi baadaye ya mwili huu kuachana na roho. Hautahukumiwa eti matendo yako huku umetoka umefanya varangati alafu kule eti unaenda mbinguni, labda mbingu ya mjomba wako. Lakini kama ya Mungu, huyu mhukumu wake. Zipo njia mbili tu peke yake ambayo mtu unajiandalia. Kuna njia moja ya jehanamu, njia nyingine ni ya mbinguni. Sasa wewe una matendo yako hapo unayajua mwenyewe kwamba sasa hivi nikichomoka mwili ukiachana na roho ninaelekea wapi? Kwa matendo yako wewe mwenyewe unayajua. Yaani kuna matendo unayajua, kuna matendo unayajua. Yaani kuna matendo unayajua. Kuna mtu hapo unajua kabisa hata nyumba anayoishi ni nini, ni mume wa mtu na mke wake analia nyumbani, amekujengea nyumba, akakulipia na kodi, kakununulia na simu. Unajua mke wake analia machozi nyumbani, halafu asema mimi nina relax tu. Wewe mwambie nimesikia neno, nimekuacha. Hata kama umepanga kununulia gari, ibaki gari, lakini ipate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema kwamba nyakati hizo itakuwa kama kipindi cha Nuhu. Leo hii dhambi imetawala ulimwengu. Mtu unafanya dhambi kwa makusudi, kwa sababu unaona kama vile Mungu amechelewa, mambo yamechelewa. Tulisikia sana nyakati za mwisho mwana haijatokea. Lisemalo lipo kama alipo linakuja, lisemalo lipo hata kama alipo ila, lakini jua linafanyaje? Linakuja, halitapotea. Tuko nyakati za mwisho. Unayezungumza naye sasa hivi, nilikuwaga mbishi zaidi yako, nilikuwaga mbishi zaidi yako kuyatia haya maneno. Unayezungumza naye sasa hivi, mimi nimesurutishwa kuitwa na Mungu kuniambia nihubiri hizi habari. Nimesurutishwa mwenyewe, nilikuwa mbishi kupita kawaida, nilikuwa naamini maneno haya ni figisu. Unayezungumza naye nimeweza kutoka katika roho nikaiona mbingu ipo, kwa sababu mimi nilikuwa napenda nipate uhakika. Nimechukuliwa katika roho, nimeona mbingu ipo, jehanamu ipo. Sio story, hata tu kusoma kwa Biblia sio story. Nikaona watu wanapokufa duniani wanakuwaje, wanaenda wapi. Angelikuwepo mchawi konki hapa, najua yupo. Acha wale vibarua. Wale vibarua ni wachawi gani? Anachukua kadawa kwa mganga, anaenda anamwekea mtu kwenye tubiashara twake, asikamili, asifanikiwe. Huyo ni mchawi kibarua unatumikisha. Ila kuna yule mchawi konki anaweza akaacha mwili akachomoka akaenda sehemu kuroga, yaani mwili unabaki kitandani alafu nafsi inaondoka. Hao ndio nataka nizungumze nao kwa sababu tunaelewana. Hao vibarua hamna hao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichomolewa kwenye mwili ilikuwa ni mwaka 2023 usiku saa 8. Mimi mwenyewe mbishi, lakini hapo nimeshamjua Yesu, yeye anataka nipate uhakika wa jehanamu na mbingu. Nikachomolewa kwenye mwili, nikapelekwa, mtu amenishika, ndio nilikuja kutambua ni nani alikuwa amenishika. Alikuwa ni malaika ananipeleka. Sasa nilikuwa mbishi, nikapanda, yani ninapanda mimi naenda juu, alafu mwenyewe najiona ndani ya nyumba, yani mimi najiona ndani ya nyumba, alafu mimi napanda juu, lakini hatupandi ngazi, yani kama vile unavuta sumaku unanyanyuka hivi, lakini mimi mwenyewe mwingine sasa najiona ndani, mimi mwenyewe mwingine napanda tena. Ni kama vitu havielezee, kama movie hivi, kama unaona movie wanaopita ukutani hivi movie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapanda nikafika juu kabisa, akaniambia angalia duniani. Nikaangalia, nikaona mwanaume mmoja na mke wake wana gari, wanatoka sehemu ilikuwa ni harusi duniani. Hapo tunaona duniani ile. Walipofika sehemu, wakati wanatoka kwenye harusi ilikuwa ni usiku, wakapata ajali. Yule mbaba na mke wake kwenye gari wanatoka kwenye harusi ya jamaa yao, wakapata ajali. Ajali tunaiona mimi na malaika, yani malaika amenishika mkono, lakini nina amani, yani siogopi hata udondoki, yani hata lakini unapokanyaga upaoni ile umekanyaga, si kama unaelewa vitu hivi. Sasa yule malaika akaniambia ona kinachotokea. Nikaangalia chini, nikaona yule baba na mke wake kwenye gari, gari likapata ajali, likapinduka, likaisha, wakafa mle ndani, wakafa mke na mume. Walivyokufa, cha kushangaza, mimi nilivyotolewa kwenye mwili nikatoka, nilikuwa ndani saa 8 usiku, nikachomoka kwenye mwili, mwili nikauacha. Na wao walipokufa walitoka vile vile kama mimi nilivyotoka, miili yao naiona kwenye gari, alafu wenyewe wamechomoka. Kwanza akaniambia historia ya kufa mtu, steri ya kufa ndo watu wanakufaga hivi. Nyie duniani mnakaaga na mwili kama hivyo, unaiona miili yao au kama mwili wako unavyouona, alafu mtu mwenyewe ndo wewe sasa unakuja huku. Yule baba alitoka kwenye mwili kama mtu umetoka ndani ya nyumba. Hii si kwamba ni story live, si kwamba nimesinzia, sio ndoto. Kuna mtu anawaza labda ni ndoto, sio ndoto, live. Yaani najielewa na ninagusagusa mwili hivi kujiangalia kama nabonyea, sibonyei, ni mwili kabisa. Sasa najiuliza vitu havieleweki, na mimi najiona kule tena ndani ya nyumba nilipokuwa. Na hawa miili yao ikajeruhiwa ikapasuka pasuka, yaani ikawa ni kama nyumba umeibomoa, alafu mtu ametokea dirishani, wakatoka kwenye miili. Sasa cha kushangaza, yule baba na mama walivyotoka kwenye miili, wakawa wanazurura zurura kwanza mtaani, wakazurura zurura. Kesho yake mpaka naonyeshwa kesho yake kinachoenda kutokea. Kesho yake ile miili wakaita wachungaji waende kuzika makaburini. Wanapeleka mwili wa baba kumzika na mke wake kule makaburini. Ile wanaenda kuzikwa, baba yule ambaye ni mwenye gari sasa akapanda akafika njia zile mbili. Njia mbili unazosikia kwenye Biblia zipo kabisa, sio story. Zipo kabisa njia mbili, mtu asikudanganye, zipo kabisa, rohoni nimeziona. Akafika pale zile njia mbili, njia ya kulia. Hata kama huyu mwimbaji wa nyimbo za dunia nani huyu nani alisema pita huku sio na nini pita huku, si mnaujua huo wimbo? Sio na nani anaitwa Dura nani Dulla Makabila ndo aliimba hivyo. Chini nini pita huku. Ni kama aliigiza lakini iko hivyo hivyo. Sasa nilivyoonaga nikasema mbona huyu kama story ambayo mimi niliwahi kuona live. Huyu Dura naye aliwahi kufika nini? Hapo umenielewa? Akafika pale njia mbili, akakuta malaika wawili wamesimama. Yule baba ukishakufa unatambua kwa akili yako, yani ukishatoka kwa akili yako unakuwa unajua vyote vya duniani na ndugu zako unaelewa na kila kitu cha duniani unaelewa, ila uwezo wakakusikia wao ukiongea hawakusikii. Sasa yule baba akafika pale akafahamu hii ya kushoto ni ya jehanamu, akajua hii ya kulia ndio ya mbinguni, akataka kuelekea ya kulia. Ila kwenye gari kule wakati amekufa walikuwa wamelewa, yani wakati wanapata ajali walikuwa wamelewa. Sasa anafika pale anamwambia malaika, anataka malaika anamzuia kwamba uruhusiwi kupita njia hii. Yule baba anamuuliza malaika, kwa nini? Nilikuwa natoa sadaka mimi kanisani. Akaanza kuelezea sifa zake alivyovifanya duniani, ninasikia kwa masikio yangu. Malaika anasema sikiliza hoja zake. Nilikuwa natoa sadaka kanisani, nilikuwa ninaenda ibada, Akasema vyote hivyo ulifanya, ulisaidia na yatima na maskini, lakini kwa huku kigezo cha kuingia huku imekataa kwa sababu umekufa katika ulevi. Mbona mchungaji wetu alituambia tuwe tunakunywa kidogo, na aliaminiwa na Mungu aje atuambie? Akamwambia huyo aliwadanganya, huku hawajagi wanayokufa wanalewa. Ndio ulisaidia wajane yatima, lakini kwa shida hii huku hawendi, kwako ni pita hivi. Ile ya Dulla Makabila, pita huku. Yule baba, cha kushangaza, nakupa historia ya kweli, ushuhuda wa kweli. Cha kushangaza, akashuka tena akatafuta kimti kama rungu fulani hivi, kama kirungu fulani, akaenda makaburini, akakuta wanazika mwili wake. Yule pasta akaanza kupigwa rungu za mgongoni, lakini anayempiga sasa ni wa rohoni. Huyu pasta amevaa mwili, asikii fimbo za rohoni. Akawa anapigwa, analalamika, anamwambia ulitudanganya, ona nimekosa kuingia, ulitudanganya, anapiga mgongoni huku analia yule baba vibaya mno. Baadaye yule tena baba akatoka pale, baada ya kuona hata pasta asikilizi, wanaendelea kuzika, wanaweka udongo, akatoka tena akarudi ile njia. Ndo malaika akaniambia tukio la kufa mtu huwa linafanyika hivi, mtu huwa hafi, kinachokufa ni mwili tu huo, lakini wewe unakuja kuhukumiwa, unachagua maeneo ulichokifanya duniani, ndio unapita njia hizi mbili. Sasa anavyokuambia kuna tabia zako nakupa huo ushuhuda, kwa sababu mwenyewe nilikuwa mbishi mpaka Mungu akaamua anisaidie kunifunulia nihubiri kitu ambacho na uhakika nacho nje ya Biblia, kwa sababu Biblia imeandikwa, lakini mimi nimekiona live. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kuna vitu unavifanya. Je, njia hiyo ambayo alizuiliwa yule baba utaipita wewe kwa tabia zako ulizonazo? Njia ile wenye iliza wapitaji, waliotumikia ilizi duniani. Njia ile walioabudu sanamu hawapitaki. Njia ile walevi hawapitaki. Njia ile wazinzi hawapitaki. Njia ile washerati hawapitaki. Njia ile wasengenyaji hawapitaki. Njia ile wanafiki hawapitaki. Njia ile wenye wivu hawapitaki. Sasa we kwa tabia zako hizo unapita au unajitia moyo? Kama huyu tupombe kidogo tu, tupombe kidogo, aligoma, kompyuta iligoma, ilimkataa. Tupombe tu. Wewe je? Au wanaume za watu uliowabeba mpaka wakumbuki hata majina, mpaka waangalie namba uliyosema, hata majina wajui, unapenya. Lakini bado unayo nafasi ya kugeuka kutubu. Ndio maana Yesu alikuja, anasema njooni kwangu wote waliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huo mzigo wako haujamshinda Yesu kuubeba katika jina la Yesu. Ilizi yako haijamshinda Yesu kukusaidia huo mzigo katika jina la Yesu. Ila ni wewe kuamua sasa mchana wa leo ukaamua kugeuka, ili siku hii atakapokuja akute umekaa vizuri, makorokoro yote umeshayaweka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamue kugeuka. Sasa wewe ambaye umesikia neno hili, unataka kugeuka, unataka kuacha, kuna vitu mmeshindana navyo kuviacha, mmeshindikana, maana ni roho inaanzia ndani. Unataka ugeuke, kuna nafasi ya kugeuka na kuna roho ambaye anaweza akaingia ndani yako akakubadilisha. Mwenyewe nilikuwa najibadilisha, vinashinda, sina kugeuka, nashindwa kugeuka mwenyewe. Siku moja roho akaniingia akanifresh. Huyo roho ndo nimekuletea. Unaweza ukajiuliza roho unampata wapi? Hapatikani supermarket huyo Roho Mtakatifu. Hapatikani nyumba, hapatikani kwenye nyumba za wageni Roho Mtakatifu. Hapatikani China Roho Mtakatifu, wala Japani, wala hapatikani sokoni Roho Mtakatifu. Yeye unampataje? Unapoamini kwa moyo wako alafu ukakiri kwa kinywa, yeye Roho Mtakatifu ndo anaingia, anaanza kukufresh. Utashangaa kiu ya bangi inaondoka, utashangaa kiu ya sigara inaondoka, utashangaa kiu ya ulevi inaondoka, utashangaa kiu ya tamaa ya mwili ambayo inakusumbua, yaani bila kuonana na mtu hulali usingizi, yaani mwili tamaa imekaza. Utashangaa tamaa inaondoka, utashangaa kiu ya uchawi inaondoka, utashangaa farangati zinaondoka, alafu unamsubiri siku moja kumlaki pale mawinguni. Baada ya kusikia hayo, wewe umeshasikia, umeshasikiliza injili sana, ni wewe tu kuamua, labda tu ugumu wako wa moyo. Umeshasikiliza injili, hata sio kwangu mimi, wengine wanahubiri. Weka tu mkono wako kwenye moyo, urudie maneno haya. Ni hali yako, kama unahitaji kusaidika, ni hali yako tu.
Weka tu mkono wako kwenye moyo wako, urudie maneno haya. Ni hiari yako hiyo, sio lazima. Ila si kwamba maneno haya yanafutika, utayakumbuka kwenye skrini ya mbinguni, utayaona kabisa, na utaniona hivi hivi na mandevu ndevu hivi, nilikuwa nakwambia unakataa. Weka tu mkono wako kwenye moyo wako, rudia tu maneno haya kwa haraka, niende upande mwingine. Sema: Baba wa mbinguni, nimelisikia neno lako, nimetambua mimi ni mkosefu, nimekutenda dhambi. Ee Bwana Yesu, ninatubu mbele zako, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Kuanzia sasa, ee Bwana Yesu, ninakusihi ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima juu mbinguni, ili siku hiyo utakaposoma na mimi jina langu liwepo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani sikia, kuanzia leo natamka kwa akili zangu timamu ya kwamba nakukataa, nakukataa na kazi zako zote, na kazi zako zote, kwa damu ya Yesu Kristo. Nimempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuniokoa na kwa kunipokea katika jina la Yesu. Amen. Wewe ambaye umerudia maneno haya, nyamaza kimya, nikuombee sasa. Baba Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, asante kwa ajili ya watoto wako. Wamelituma neno lako na neno wamelipokea, lakini uliniambia mahali popote ambapo utanituma wakalipokea neno lako, ni wakabidhi mikononi mwako ili waweze kupata ulinzi utokao kwako. Baba, kwa mamlaka na neema ulionipa, na wabeba wote na wakabidhi mikononi mwako, nikiamini na kujua kabisa mikononi mwako hakuna kuweza kuwapokonya, katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ulionipa, kuzimu sikiliza, bahari sikiliza, anga sikiliza, Lusifa na mawakala zako wote sikiliza. Watu hawa waliolipokea neno la Bwana sio watu wako tena tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa yule ambaye anapitia changamoto, yule ambaye amekosa kibali, pokea kwa imani maneno hayo, sio maneno tu kama unavyowaza. Siongei kukutia moyo, ungejua ungeyapokea kwa nguvu haya maneno. Natamka rasmi sasa, yule ambaye amekosa kibali, natangaza kibali juu yako dabo dabo. Yule ambaye amestruggle pengine kutafuta kazi na kufungulia milango ya kazi. Yule ambaye amestruggle kutafuta mtaji, una ndoto unataka ufanye chochote, na kufungulia milango ya mtaji in Jesus mighty name. Kawaida mtu hawezi kuingia ndani bila kufunguliwa mlango. Ninakufungulia hiyo milango in Jesus name. Yeyote ambaye amestruggle kwenye ndoa, natangaza amani kwenye ndoa yako in Jesus name. Ninakubariki baraka zitokazo juu, hautapungukiwa tangu sasa in Jesus mighty name. Natangaza neema ya Mungu ya ulinzi, neema ya kuukulia wokovu ikatembee juu yako kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho za ajali ambao wanaenda kupanda vyombo vya usafiri, shetani na mawakala zako, hawa watu mauti sio sehemu yao tena, katika jina la Yesu Kristo. Naagiza malaika wa ulinzi wakae kwenye hivyo vyombo wakawalinde mpaka nyumbani kwao, in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye unaenda mbali, labda una shida, una changamoto, ugonjwa wowote, natangaza namba ya simu itakusaidia na Mungu akubariki. 0686 88 itakusaidia hiyo namba, imesaidia, itakusaidia. Au ukitaka utaipata mtandaoni, mitandao ya kijamii yote tupo, Facebook
Ya Magomeni nikampa.
tuko, YouTube, Facebook, TikTok utapata pale, na mambo mengine, mahubiri na kila kitu, na huduma zingine pia za kiroho. Lakini wao umepata neema ya kuipata namba live, andika.